Mariam Nabatanzi sio mwanamke rahisi kumpata. Anaishi masaa mawili nje ya jiji la Kampala nchini Uganda, katika eneo la Mukono, kijiji cha Kasao. Tunampata Mariam pamoja na watoto wake. Mariam ana umri wa miaka 38 na amejaliwa watoto 44.
Mutuleke nammwe.
Ndiyo, watoto 44, wote akiwa amewazaa mwenyewe.
Nina abaana 4
Nina watoto 44 na walio hai ni 39.
mu babiri, naye nga kati abalamu nasigazaawo abaana 38.
Kati ya watoto hao wasichana ni 15 na wavulana ni 23.
Nilitaka kujua ni vipi aliamua kuzaa kuanzia mtoto wa kwanza hadi kufika nambari 44.
Kyankaluubiriza, nasooka ne nzaala abaana babiri, ne nfuna essanyu, ne nziramu ne nzaala babiri, ne nfuna essanyu, ne nziramu ne nzaala babiri, ne mmanya nti abaana 6 be nali njagala ngukoze ki?
Mwanzo nilipata pacha, nikapata pacha mara ya pili na pacha mara ya tatu. Nikafurahi kujua nimepata watoto 6 niliowataka.
Ngufunye.
Halafu nikashika mimba tena na nikapata watoto 4 wengine kwa mpigo, na ikaendelea hivyo.
Nalabirawo nga nfunye olubuto olulala. Bwe nfuna olubuto olulala ne nzaala abaana 4. Sirika, sirika, sirika.
Kwa sababu idadi hii ilikuwa kubwa, ilibidi anunue kitabu cha majina ya watoto ili asiwasahau, wengine wakipewa majina hata ya waigizaji wa filamu za Kinigeria, mkubwa zaidi akiwa na miaka 24 na mdogo akielekea miaka 2.
Ye Medi Nakaggwa, Julius, Sharif, Eto, Aliwa Badi, ye Viola Nakimbugwe, ye Caroline.
Ila wepesi wake wa kushika ujauzito ukamfanya mumewe kumhepa hivi majuzi na kumwachia jukumu la kuwa mama na baba kwa watoto wake wote na kuwapa matamanio wanaume wengine kutaka kumwoa.
Taata w'abaana amannya ge ye
Baba ya watoto hawa anaitwa Jimmy Kintu na watoto wote ni wa baba mmoja.
kuba sisuubirayo musajja
Na wachunga mwenyewe, manake sidhani kuna mwanamume anaweza kuchunga watoto 38 ila mimi.
balabirira, wabula nze omukyala nga nze yabazaala nsobola
Ni kweli watu walisema sitafurahi, lakini kama ni maamuzi ya Mungu kuwa nitapata mwanamume wa kuwachunga, basi ni sawa.
tajja kuba na njawulo no gw'obadde naye.
Akawa anatiwa mdomoni hususan na majirani na hata familia walioshangaa uwezo wake wa kujifungua watoto wengi ulitoka wapi, baadhi wakimeza mate wakitaka kuibiwa siri ya uwezo huo.
Naye abasajja wadde tebabadde Bannayuganda
Kuna wanaume hata nje ya Uganda wanaotaka niwazalie watoto, lakini haiwi hivyo. Mimi sikuendea mwanamume mwingine kumwambia anizalishe.
Japo hana kazi maalum anayofanya, mara kwa mara yeye huoka matofali anayouza kwa wajenzi na vibarua vya hapa na pale ili kuwasomesha wanawe wote, lakini bado haitoshi.
bonna baatandika okusoma naye baagobeddwa,
Wote wanasoma shuleni, lakini walifukuzwa kwa sababu ya karo, na bado sijapata hizo pesa za karo.
ate nga ssente sikola ki
Kama mzazi najaribu na walimu wanaelewa.
abaana bange bonna nabatwala ku ssomero era basoma kyenkanya ng'omubiri.
Mara nyingine hata mwisho wa muhula huwa sijalipa karo na watoto wataanza muhula mpya nikiwa na deni ya shule.
Era abasomesa kutwalizaamu bangumiikiriza nti oluwummula luyinza okuggwako nga mmanja ne nzisonda.
Cha muhimu ni kuwa wako shuleni na wanasoma.
Katika shule moja iliyoko karibu na anakoishi watoto wake 15 wanaosomea hapo, huku wengine 8 katika shule nyingine, waliobaki wakitawanyika. Wataalamu wanasema inawezekana kwa mwanamke kuzaa kama alivyozaa Mariam, lakini kupinga kuhusu dhana potofu aliyojuzwa kuhusu upangaji uzazi.
Nagezaako ku famire ne nnema,
Nilijaribu kutumia njia za kupanga uzazi lakini hazikufaulu. Kila wakati nikizitumia haziendani sawa na mwili wangu. Nilienda kumwona daktari akasema mwili wangu haufai kutumia njia za kupanga uzazi, na hivyo basi nikaendelea kuzaa.
famire yonna ne nkita ne nkivaako,
Watoto wote nimewafungua kwa njia ya sawa, lakini wa mwisho ndio nilifanywa upasuaji kwa sababu mtoto alikuwa kilo 7.5.
ne ntandika okuzaala buzaazi abaana bange.
Chajio kikiwa tayari, mpishi wa leo anakisogeza chakula kutoka jikoni na kumletea kwa kazi ya kuwapakulia watoto wake wote. Ni kazi aliyoizoea na kuifanya na ustadi. Watoto wote wanasonga karibu ili wasisahaulike. Sufuria ikikwangurwa ili ukoko nao umfae mtoto mmoja. Wanasema kuwa kamwe hakuna ndovu anayeshindwa na pembe zake. Ndio imekuwa maisha ya Mariam kila pale anapopitia changamoto na watoto wake ambao sasa ni rafiki zake. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Kasao nchini Uganda.